Kinachokufanya uwe hivyo ulivyo ni maelekezo ya Mungu. Lakini kuna mahali Mungu anakupa maelekezo ambayo wanadamu wa kawaida hawawezi kukuelewa. Hata kama watu hawatakuelewa, mbele ya safari watakuelewa, na maisha yako yatakuwa ya upekee na kwa namna ya ajabu sana. Watu wote watatamani kujua wewe umefikaje fikaje hapo. Utawasemesha kuna mahali Mungu alinitoa na tulitembea na Mungu kwa namna moja, mbili, tatu. Na sasa wengi tumekwama uko hapo ulipo kwa sababu hutaki kutembea kwenye maelekezo ya Mungu. Sifa mojawapo ya maelekezo ya Mungu ni kama mbegu. Mbegu haiwezi kukua ikatoa matunda kabla haijafa. Wengi hamtaki aibu, wengi mnataka kila kitu cha kuonekana hivi. Wakati mwingine ili upate utukufu wa Mungu kukutukuza, lazima kuna mahali uwe umeaibika, umeshinda na Mungu mahali fulani hivi kwenye kujificha. Kuna mahali wamekudharau watu wawili watatu, kuna mahali watu hawajakuelewa kabisa. Wafuatilie watumishi wote wa Mungu, kuna mahali walikuwa kama hawaeleweki eleweki hivi, alafu wakija kueleweka, kila mtu akisikia huyu, kila mtu anasema nataka niwe Mwakasege, nataka niwe Mwakasege, na mimi ningekuwa mtoto wa Mwakasege. Lakini muulize huyo baba amepita kwenye level zipi? Amepita kwenye level ambazo hakuna mtu anaweza kumuelewa, lakini baadaye kila mtu anamuelewa. Ni nini nataka nikusemeshe? Kama Mungu atakusaidia kuelewa maelekezo ya sauti yake, uwe na uhakika jirani anaweza kufa na njaa, lakini wewe uko hapo wala usisikie kama kuna njaa duniani. It is possible. It is possible. Kwa Mungu akikusemesha kitu, kisimamie hiko. Kusikia neno la Bwana ni jambo la kwanza, kutembea kwenye hayo maelekezo ni jambo la pili. Kitakachokutofautisha na jirani yako ni namna unatembea kwenye maelekezo ya Bwana. Watakusema wanavyoelewa, lakini wewe ndio unajua siri ya namna unavyotembea na Bwana. Ukitembea kwenye maelekezo ya Bwana, lazima uwe tofauti na wanadamu. Na mimi ninawaombea katika jina la Yesu. Wanaweza kuwa hawakuelewi, lakini kuna siku wataelewa maelekezo ambayo Bwana amekupa, na kupitia hayo maelekezo kanisa litavuka, familia itavuka, wanandoa watavuka. Ninakuombea kusikia kwa bidii na kutunza maagizo ya Bwana kukupe mafanikio katika jina la Yesu. Natamani maisha yako yawe ushuhuda kwa watu wengine. Natamani ndoa yako iwe shuhuda kwa watu wengine. Natamani utumishi wako uwe shuhuda kwa watu wengine. Natamani watoto wako wawe ushuhuda kwa watu wengine.